Basi mtazamaji, tunaendelea hapa na burudani kama kawaida. Unaweza kuona mzee wetu anapambana kwelikweli kuhakikisha mambo yake hayataharibika. Kuna vitu vingi ambavyo kumbe mzee huyu tunapozungumzia utajiri wake, basi kuna makando makando mengi, yani kuna manjia njia fulani ameyatumia kuwa hapo alipo.
腾姐，
Tengjian, uko wapi? Sasa mwanae tayari ameshajua kwamba baba yake ni mtu wa aina gani.
时候真的没什么印象。
Ndio kijana leo anasema nimekumbuka kuhusu utoto wangu.
有一个男人在我床边给我讲故事，
Yule baba alikuwa akipenda kunisimulia mimi story kabla sijalala.
也许我像其他孩子一样，
Na nafikiri nilikuwa nafurahia, ni kama nilivyokuwa na ni kama watoto wengine.
总是在跟我开。
Na alipenda kunitania na kunidanganya danganya kama mtoto. Ni vitu nilivyovikumbuka.
阿姨又发生了意外，
Kwa hiyo mama yako alipata ajali?
我可以理解当时宋叔叔的心情有
Mimi naelewa. Naelewa jinsi gani ambavyo Mr. Song anajisikia maumivu, na hasa miaka hiyo yote hii ikafikia kipindi mpaka labda pengine akaamua aache
找过你。
但是在我成长阶段
kutafuta. Akasema wakati mimi napokuwa
最需要他们的时候，
ni wakati ambapo nafikiri niliwahitaji sana, lakini hawakuwa pamoja na mimi. Nilikuwa napata shaka kila siku, lakini ilifika wakati nikakata tamaa.
停留在美好的时刻。
Niliamini labda pengine nichague kubaki hivi nilivyo.
你呀，
Unaona sasa, ingawa unasema yote hayo,
其实心里很想他。
bado unammisi sana mama na baba. Binti anamjulia sana, anamwongelesha maneno ambayo yanamkuna kabisa kwenye mtima. Anamwambia mimi najua ni hivi.
嗯，
Akaanza kusema sasa,
这样吧，
unaonaje Shayo Shang, labda pengine unajua nimekuahidi kwamba vyovyote itakavyokuwa, haijalishi chaguzi gani utalifanya kwa maisha yako, mimi nitakusapoti na nitakuwa na wewe bega kwa bega.
答应你，什么样的？
Kijana akatabasamu baada ya kusikia vile. Hebu kumbuka jinsi gani walivyokutana. Kijana alikuwa dereva taxi huko Thailand, tena wakakutana wamekata tiketi ya pamoja, yani kwenye siti za kufanana. Leo yani ni kitu cha ajabu sana. Hiyo ndio inaitwa fate yenyewe, love is fate.
PTV
Nina wasiwasi kwamba Zhao Qingfeng anataka kufanya vitu vya kizembe.
退路了，
Sasa nataka namna jinsi gani nachomoka hapo.
他一定会想办法为自己减刑。赵清风绝对不会放过你的，
Unajua huyu kwa vyovyote vile kama atafungwa, kitu pekee anachohitaji ni kupunguziwa
让你全身而
大 层次
kifungo tu. Lakini ninavyojua akihojiwa mahakamani hata kuacha hivi hivi.
我两段，
Akamwambia ndio, na unajua hata na mimi si msafi pia.
发现你，赶快出，不要回来。
Sasa kabla hawajakukamata, kwa nini usingeenda Ulaya? Uende mbali ambako hautawahi kurudi tena.
为什么宁可失去自？
Kwa nini unaamua kuchagua kubaki hapa uende gerezani?
儿子了，
Anasema kwa sababu nimeshafanikiwa kumpata mtoto wangu.
找
Huyu mzee anatakatisha fedha. Unajua maana ya utakatishaji fedha? Utajiri wake sio wenyewe, ana manjia yake fulani hivi.
你走两
Sema unajua mimi nilitamani tu katika maisha yangu ningeweza kufanikiwa tu kumpata mwanangu.
太可
Hiyo peke yake ingeweza kunifanya mimi nione tu kwamba nimefanikiwa sana.
怜，作为我儿子
Kuona ile furaha jinsi tunavyokuwa pamoja mimi na mwanangu.
和快乐。
他，
Sasa nimeshajua ni yeye. Akasema sasa kwa hiyo ndivyo ulivyoamua, si ndio? Sema hata nikiamua kuchagua kukimbia sasa hivi ndio kabisa naharibu kila kitu.
你不要这样说。
腾姐，
Tension,
你帮我办个，
hebu nisaidie kitu kimoja.
等我进去了，帮我照顾他。
Naomba unisaidie kumtunza, muangalie sana wakati nitakapokuwa gerezani.
不合格的父亲，给他的一点补偿。
Nina imani kwamba utanisaidia sana kutengeneza mawasiliano vizuri, yani mimi na mwanangu tuelewane. Basi alimwamini sana mama huyu, na baada ya mazungumzo naye anasema sikutegemea basi mwisho wangu utakuwa namna hii, lakini nataka nikwambie wewe ndio mtu pekee unayejua kila kitu kunihusu mimi.
没想到你来的。
Basi akamuita wakati anatoka mlangoni, akamtamkia akamwambia nakupenda.
我爱你。
Mzee hiyo sauti tu na yale maneno yalimfanya ajisikie kulegea. Alibidi kugeuka hivi akamtazama mara mbili. Mama ameamua kufunguka mwenyewe. Mzee ametoa jicho kama haamini. Tangu mke wake alipofariki dunia hajawahi kupewa kabisa. Elewa neno kupewa. Hajawahi kupewa amani kama hii ya moyo.
Basi ndio hivyo mtazamaji, mwanamama anamtazama mara mbili. Na hapo ni kusema basi yuko tayari. Maji yanaanguka kwenye waterfalls huko. Unajua waterfalls wewe? Utajuaje kama uendi kwenye vivutio? Basi mzee ilibidi kuthibitisha anachosema ndo chenyewe. Basi alikubali. Kwa lugha nyingine walipomkumbatia hivi, hii maana yake amekubali. Mama alipata amani sana. Kama angekuwa hamaanishi kukubaliana naye, maana yake ni kwamba angeendelea na safari yake, angefungua mlango akatoka. Lakini maana yake hii ni kwamba amekubali. Sasa turudi kwa mzee wetu.
爸，医生说您恢复得很好。
Baba. Daktari anasema unapona upesi upesi sana.
感觉挺好。
Aisee, hata hivyo najisikia vizuri sana.
市长的身体底子，
Kwa kweli mwili wako uko vizuri sana mzee wangu.
就跟年轻人一样。
Siku chache zijazo naamini afya yako itaimarika zaidi, utakuwa kama kijana mdogo kabisa. Wewe unajua sana kutia watu moyo bana. Kwambia hapana mzee, namaanisha. Asante sana daktari.
董事长，
Karibu sana mzee.
医生真的都
Dr. Lee, asante sana kwa juhudi zako kumwangalia mzee.
这么快。
Angalau sasa naona baba ana afya njema kwa sasa. Usijali, mimi ni daktari bora.
不打扰
Sasa niwapishe kidogo niwaache peke yenu.
好，
Sawa, asante sana daktari.
董事长。
Haya mzee, mimi natoka. Haya daktari.
拜。
Baba,
怎么觉得什么事让你不开心？
inaonekana kama kuna kitu kinakusumbua.
没有。
Amna baba, hakuna kinachonisumbua mimi.
是嘉义让你烦心。
Lazima atakuwa ni GIE tu.
哎，爸，那个嘉义的父亲，
Eti baba. Kwa hiyo baba yake GIE, yaani namaanisha Mr.
我是说宋叔，
Song.
他们一家人
Labda yeye
以前是不是真的很幸福啊？
alikuwaga na familia yenye furaha sana pia zamani. Mzee akamwambia ndio. Kwa hiyo
那个时候，真的是您 监狱的？
kipindi hicho ni kweli ni wewe ndo ambaye uliwafunga gerezani?
是。
Akasema ndio. Binti akapata kigugumizi sasa.
觉得我做的不对啊。
Unadhani labda mwanangu nilikosea? Binti akasema hapana baba.
如果当年宋叔真的做了什么
Mimi na Mr. Song, kusema ukweli najua Mr. Song atakuwa lazima alikuwa amefanya kitu cha uhalifu tu na alistahili kupata adhabu ya namna hiyo.
哎呀，这是我当年的想法，
Na hicho ndicho ambacho na mimi nilitarajia wewe ufikirie.
我也想不到我的一个决定
Hata hivyo mimi sikudhani kuwa nitachukua maamuzi kama hayo.
毁了一个家庭。
Kuifanya familia yake ikasambaratika. Hata mimi nilijisikia huruma baadaye.
去嘉义这个孩子，
Na nilimhurumia zaidi mwanae wa kiume ambaye ni GIE, mtoto mdogo sana. Kwa nini baba ulijisikia hivyo?
其实我也为出了很大的。
Unajua hata nilimlipa fedha nyingi tu.
什么代价？
Baba kiasi gani?
你啊，我的宝贝女儿，小公主，都赔给他了。
Sasa unataka kujua yote haya? Mwanangu wa kike. Malkia wangu. Unataka kujua nilimpa kiasi gani bwana? Binti akatabasamu. Baba bwana, mbona utani? Mzee akacheka, anacheka kishikaji huyo.
不用着急，
Uhitaji kuwa na shaka lolote.
血浓于水。
Damu ni nzito kuliko maji. Kwa kiufupi ni kwamba wataunganika tu na watakuwa pamoja. Basi binti akafurahi sana. Kusema ni ukweli wataunganika tu. Haya, tungoja tuone wataunganika namna gani. Ukiona vitu, yani zile puzzle zote, mafumbo mafumbo yale yote yanaanza kupata majibu, ujue kwamba familia ama I mean picha inaelekea mwishoni. Maana yake watu wananisema weka weka, mimi nikichelewesha ujue na kuweka weka na wewe kidogo.
答应你，
Mimi nitaweka zitaisha, yani ni kwamba imebaki sijui episode chache sana.
什么样的决定？
Haya, kijana anatafakari alichoambiwa na binti kwamba haijalishi chochote utakachosema, mimi nitakuwa upande wako, nitakusupport. Unaweza kuona yale maneno alimpa nguvu sana. Ameenda ofisini kwa baba yake, kamkuta akiwa anatazama picha na anamwambia baba yake, nimeweza kukumbuka kila kitu.
当年我滚下山坡，撞了脑袋，
Nilipodondoka kwenye mwamba niligonga kichwa changu kwenye jiwe, nikapoteza kumbukumbu zangu. Sikukumbuka tena nyumbani na sikuweza kumkumbuka mtu mwingine yoyote.
都是真的。
Kile ambacho Yang Li alikwambia ni ukweli mtupu.
我也明白了。
Nimeelewa.
那天在地下车库，你为什么拽着我的胳膊看半天？
Nimeelewa kule garage pia wewe ndo uliniona mimi na I mean ulipoona mkono wangu na jeraha, I mean kovu kwenye mkono wangu, ulishaanza kunoti kitu fulani.
身体，家族遗传，
Hili ni kovu la familia yetu, familia ya Song. Tuna makovu ya namna hii.
你
Kwa hiyo akamuonesha, ni kama ile inaitwa birthmark. Akamwambia hata wewe unalo.
能让我看看吗？
Naomba basi nione. Ndio hii sasa inasemekanaga kuna makabila mengine, yani katika maisha, yani kuna watu hawaibiwi watoto wao. Yani hata iweje, kuna alama fulani unakuta mtoto kazaliwa nayo ambao ukienda kwa babake naye anayo, ukienda kwa mdogo wake naye anayo. Yani ni kwamba zinaitwa birthmark. Yeah, kuna familia zinakuaga hivi. Kwa baba amethibitisha tena kwamba huyu ni mwanae. Akasema asante Mungu kwamba baba na mwana wameweza kuunganika tena.
所以你接下来有什么打算？
Sasa anamuuliza babake, kwa hiyo baba, baada ya hapa sasa umeamua utafanya nini?
我要
Akasema kuhusiana na kuichukua hoteli hii hapana.
我为这个世界上所有，
Nafikiri nilipanga kwamba nitachukua kila kitu ambacho nimedhulumiwa. Lakini sasa wewe umerudi,
你就是我的全世界。
wewe sasa unakuwa ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Ai, kijana alijisikia uchungu, angalia anavyojikaza kulia.
我想要儿子，
Akasema mimi ninachohitaji ninamhitaji tu mtoto wangu.
我没有别的选择。
Hata sihitaji tena kitu kingine. Hicho tu ndo kitu ambacho mimi nakihitaji.
所以你这是？
Akamwambia kwa hiyo baba, unakubali kwamba?
去自首。
Akasema ndio hivyo, nimeamua kwamba mimi nitajisalimisha polisi.
原谅我。
Kwa hiyo naomba mwanangu unisamehe. Da, yani kijana alijisikia uchungu sana. Mzee akasimama kumwambia kitu kingine. Kijana anamtazama lakini kwa uchungu sana.
你
Akamwambia hivi, labda pengine unajua anatamani kukumbatiwa. Mimi nafikiri ndio hicho anangojea tu. Sasa tangu amekaa naye karibu hamkumbatii. Akamwambia hivi, labda unaweza ukaniita baba. Anatamani hata kusikia tu amemuita baba.
再管我叫一声爸爸。
Unaweza ukaniita baba kama ambavyo ulikuwaga ukiniita nilivyokuwaga ulivyokuwaga wewe mtoto mdogo. Jamaa akajikaza kamuita baba.
爸爸，对我来说竟是如此沉重。
Sasa hivi vyote anavisemea moyoni. Kama ungalijua jinsi ninavyojisikia ndani yangu, usinge hatafikiria mara mbili. Mzee alipoona kijana anapata shida kutamka, akaamua kuondoka zake. Ile anaondoka hivi kijana akaita pa. Nyie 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 nyie, inaingia kwenye damu, inaingia kwenye hisia. Ukiona mtu mzima analia bwana, kuna jambo. Kijana inampeni kinyama. Mzee mwenyewe bidi asimame yani. Lile neno lilimuuma sana. Da, hatari sana. Basi baada ya kusikia vile, aliamua sasa aende kwa sababu kile alichotamani kukisikia ameshakisikia. Anasema wazi kwamba alichokitamani kitokee kwenye maisha yake ni kumpata mwanae, na sasa amefanikiwa. Nini kingine kimebaki? Basi ndio hivyo, amemwachia Teng Shen kazi ya kumwangalia kijana wake wakati atakapokuwa anatumikia kifungo.
腾心，
Sasa mzee anatokea hivyo, anamkuta Teng Shen amekamatwa. Askari wamemnasa. Ujue mapenzi yana nguvu.
怎么回事？
Ni nini kinaendelea jamani?
投案自首，调查。
Amejisalimisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo mengine tutayaongea kituoni.
腾心，
Teng Shen,
你因为什么要自首？
kwa nini umejisalimisha mwenyewe?
PTV 的事情办的，
Mimi nawajibika. Mimi ndo mwenye mmiliki wa kampuni ya IPTV.
所有的坏事
Nilidanganya vitu vingi sana kipindi cha nyuma. Nimebeba mingi. Akamwambia hapana, hupaswi kufanya yote kwa ajili yangu.
难了，你可以跟
Akasema hapana, wewe niache tu. Ndio kwanza umeunganika na mtoto wako. Asante kwa kila kitu ulichonisaidia Teng Shen. Lakini kwa nini ujisalimishe mbele ya polisi? Mimi sihitaji mwanamke aende akapewe adhabu kwa ajili yangu mimi. Tafadhali nakuomba sana. Ni mimi ndo niliyechagua mwenyewe. Akasema hapana, askari nisikilizeni. Haya ni makosa yangu mimi. Mimi ndo niliyefanya yote haya. Mimi ndo nawajibika. Mimi ndo mmiliki wa hiyo kampuni. Hapana, mimi ndo mmiliki. Mama naye anabisha.
自己都看不起的那。
Nimesema hapana, kwa nini unajiweka wewe chini namna hiyo mpaka ukatumikie kifungo?
请你也调查了。
Akasema kwa hiyo basi ikiwa na wewe unajihisi kwamba unahusika, wote tuongozane kwenda kituo cha polisi. Mama huyo alikuwa ameamua kumbebea fedheha baba, lakini mzee ameona hapana, hataki kuelewa chochote. Imagine sasa mtu unaishi miaka yote tangu mtoto, hauna baba, unakuja kukutana na baba yako hata hujakaa naye miezi miwili, eti huyo baba tena anaenda kutumikia kifungo tena cha mamiaka na mamiaka. Kwa kijana amekaa hana raha, hana furaha. Basi ndio hivyo. Unaona bwana. Binti akamfuata kusema naye, kumwambia unajua kila kitu sio?
到了，
Anasema ndio.
宋叔叔是自己去自首的。
Kwa hiyo Mr. Song ameamua kuchagua yeye mwenyewe tu kujisalimisha polisi, si ndio? Akamwambia ndio hivyo.
我想，他应该也是不希望你为难。
Sasa mimi nina wazo, nataka nikurahisishie mambo. Kijana akasikiliza.
想过这一天的到来，
Kuna siku niliwaza juu ya siku kama hii, na leo najisikia moyo wangu umekuwa mwepesi sana.
轻松释怀，
Isipokuwa mimi sikutegemea tu jambo moja.
是我把自己逼上了绝路。
Sikutegemea kama nitakuwa najisikia nimebanwa kwenye kona kali kama hii. Kamwambia hapana, sikusema hivyo.
他一错
Wewe una haki zote, unayo mamlaka yako binafsi ya kujitawala.
的一
Wewe ni mwanae, ni mrithi wake. Kijana akiwa amekaa hapo, binti anamwambia nisikilize. Kila mtu anafanya makosa kwenye maisha.
犯下的错误买单的。其实叔叔这么
Mr. Song yeye amefanya ya kwake na amechagua njia sahihi. Kwa nini unao unajiweka katika mazingira magumu?
人啊，是自己错误的过去。
Nisikilize, watu huwaga hawawezi kuanza upya isipokuwa pale tu wanapo ya face yale matatizo yao. Ehe. Basi kijana alielewa. Ah, mzee kweli amepona bana. Angalia jinsi alivyo vizuri. Akiwa anakatiza katiza zake kwenye ngazi, akawa anaongea na mtu kwenye simu.
好，快点啊！
Fanya haraka, fanya haraka, tachukua nafasi yako. Haya, hapa ni kituoni sasa. Amefika pale kawakuta sa watoto wake, binti yake pamoja na kijana wake, kijana ambaye tunasema ni mkwe.
你去吧，
Basi akaomba akiwa na wakili waende huko ili kusudi waone mambo yatakuwaje.
进去吧。
Haya, ingia mzee. Hatimaye basi baada ya kuingia ndani, hii ni kusema kwamba pengine anaenda kutengeneza mazingira bora zaidi ili kusudi basi rafiki yake wa karibu mzee Song asipatwe na mabaya, yani siwe mbaya zaidi.
我进去看，
我不知道怎么面对他。
Unajua kwa kweli hata kusema niingie na mimi sijui kama nitaweza kumwangalia baba.
没关系，
Basi usijali, ni sawa.
你一起等。
Nenda tu, mimi nitakusubiri hapa nje. Kijana akasema sawa. Kikawaida kabisa unapokuwa umefanya makosa kama hayo ya kutakatisha fedha, mali zako zote zitataifishwa. Sasa yuko kwenye vazi la gereza. Nini kinakuja mbeleni? Sasa hivi tena huwezi kuongea naye kama ile mfumo wa kawaida. Inabidi mzungumze kwa njia hii. Pokea simu wewe.
你干什么来了？
Unafanya nini hapa? Unaendeleaje rafiki yangu?
你进来试试啊。
Usinisemeshe mambo mengi. Baada ya miaka mingi bado huwezi kunisemesha vizuri, sio? Nimekuwa nikikufuatilia kwa miaka mingi sana.
你学的。
Nimejifunza mengi kutoka kwako.
我还真没想到
Unajua sikutaraji kabisa
你会来自首。
kwamba utajisalimisha polisi. Huwezi amini.
我不是一个好人，
Anasema labda mimi nilikuwa ni mtu mbaya, lakini mimi ni mwanaume halisi.
我是
Anasema ni ukweli.
你入狱以后啊，
Sasa baada ya kufungwa gerezani, niwe mwazi tu. Yaani ndo najisikia vibaya zaidi, sijisikii vizuri hata kidogo.
我很矛盾。
Nimekuwa mimi mwenyewe nikijisemea tu.
Hili ni jambo zito kabisa kabisa. Ndio maana nikasema ni lazima nije nikutembelee.
没来。
Ukweli ni kwamba moyoni tu nafsi yangu ikaniambia nitakapofika hapa
今天我来啊，向你说一声，
nikuombe pia radhi kwa yale tuliyokoseana.
我向你道个歉。
Kwa hiyo nakuomba radhi rafiki yangu kwa yale ambayo tuliwahi kukoseana. Hebu nikusikie umesemaje bwana?
我来。
Nimekuja hapa nikuombe radhi kwa yale ambayo tumekoseana mimi na wewe.
当年呐，
Nakumbuka enzi zile
你帮我打下半壁江山，
ulinisaidia sana katika kunisaidia kuijenga biashara yangu ya hoteli. Ulikuwa mwaminifu na muungwana sana kwangu.
也不至于让你。
Na pengine familia yako isingeparanganyuka, isingetengana, isingesambaratika kama si mimi. Basi mzee Song akamwambia, leo hatimaye nimesikia ukisema unaomba msamaha. Naamini imetoka moyoni hiyo.
其实仔细想，
Unajua ukifikiria hiki kitu,
这20年，
hata ukitafakari mimi na wewe tumekuwa tukigombania nini mara kwa mara kwa miaka yote hii 20, yani utakuta tu ni mambo ya biashara. Lakini mwisho wa siku wewe unafanikiwa kupata au kumiliki kila kitu.
我儿子怎么没来啊？
Inakuwaje mtoto wangu hajaja kuniona? Basi na picha inakuwa imekamilikia hapo katika episodi hii. Tafadhali tutakutana kwenye episodi itakayofuata. Asante sana kwa muda wako. Naomba pia uwe unapita katika chaneli yangu mama, ambayo ndio chaneli kubwa kabisa niliyoanza nayo. Saa hizi tuna watu 100,000 na zaidi subscribers. Inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Pita pale, nenda ukasubscribe kama hujawahi kusubscribe huko. Ukitafuta Michael Lukindo Mr Informer kwenye YouTube utaipata. Inawezekana hapa tunavyoongea kuna watu wengine hawaijui kabisa, labda wewe umekuja tu kwenye channel hii lakini hujui kama nina channel nyingine. Nina channel nyingine, basi kwa taarifa yako inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Nenda kwenye channel hiyo, nenda kwenye YouTube, yani search, andika hivyo na utaipata channel hiyo moja kwa moja. Nitakuwa ni kitu kizuri sana kama utakuwa unaunganika na mimi katika channel zangu zote. Kwenye channel ya Michael Lukindo Mr Informer sasa hivi nina tamthilia inaitwa Lost Love. Nimeshaweka kule episode 10 na ningependa kupata maoni yenu kujua, je, vipi hizo episode zinafanyaje, zinafanya vizuri? Mmezipenda, mnazielewa? Story imekaa vipi? Manake wakati mwingine nakuaga siwaelewi, kuna muda nawaelewa. Kwa hiyo tafadhali basi fanya vyovyote vile utakavyoweza, hakikisha unafika pale unatazama ile tamthilia inaitwa Lost Love kupitia channel yangu ya Michael Lukindo Mr Informer. Ujumbe mwingine muhimu sana kwenye sehemu ya comment hapo chini, nimeweka linki ya WhatsApp group. Jiunge hapo, na ikiwa una maswali yoyote yale niulize kupitia group hilo, nitakujibu. Sawa eh? Kuna tamthilia moja inaitwa Last Princess, ni bonge la tamthilia. Yaani ni tamthilia moja kali kweli kweli, mpya hiyo. I say nimeitafsiri mimi mwenyewe, kuna muda mpaka nalia machozi, ni bonge la tamthilia. Sasa tafsiri ni kwamba hiyo tamthilia sina hakimiliki zake. Kwa hiyo ni ngumu sana mimi kuiposti kwenye YouTube. Ndio maana nawaomba kama unaweza, ili kusudi muweze kuitazama nyie mashabiki zangu ambao nawapenda na mnanifuatilia hapa. Nafikiri ukilipa 5,000 tu na kuunganisha kwenye group la WhatsApp unakaa mwezi mzima na utaweza kupata nafasi ya kuitazama tamthilia hiyo kwa mwezi mzima. Umeona mambo hayo. Kwa hiyo usikose burudani kwa kitu kidogo kama 5,000. Jiunge kwa kulipia 5,000 mambo yapate kwenda vizuri. Tutakutana basi kwenye episode itakayofuata baada ya hapa. Asante kwa muda wako.